Baba,
Baba, umejua kunifurahisha.
Baba, Baba,
Baba, umenifuta machozi.
Baba, Daddy, oh, Daddy,
Ndio, umejua kunifurahisha.
Baba,
Baba, nitakusifu milele.
Umerudisha tabasamu langu usoni, umerejesha na furaha yangu moyoni, umenijibu kwa wakati isiyodhani.
Na tuko tayari kuyasikiliza. Fahamu zetu naziteka kwako na mbingu ifunguke katika jina la Yesu. Amen. Baada ya hili somo natangaza ni mfungo wa siku ngapi? Hapa huko ndani una kitabu cha Hosea mlango wa 11. Naomba nisome mistari miwili alafu niseme kichwa cha somo. Na Yesu Kristo asifiwe. Mstari wa 3 mpaka wa 4 unasema, lakini nalimfundisha Efraim kwenda kwa miguu, na waliwachukua mikononi mwao, hawakujua ya kuwa naliwaponya. Naliwavuta kwa kamba za kibinadamu, kwa mafungo ya upendo. Nami nalikuwa kwao kama hao waondoao kongwa tayani mwao, nikaandika chakula mbele yao. Sema amina. Rudia amina ya kimungu. Sema amina tena. Kwa wanaoandika, kamba zenye mafundo zilizonifunga, Bwana Yesu ananifungua. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba nirudie tena ili kusoma. Naliwavuta kwenye mstari wa 4 kwa kamba za kibinadamu, kwa mafungo ya upendo. Nami nalikuwa kwao kama hao waondoao kongwa tayari mwao, nikaandika chakula mbele yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka niseme, ninafundisha mafunuo kwanza. Kwa hiyo mtu anaweza akajiuliza, hii kitu nafundisha mafunuo ambayo napewa na Yesu. Akiniambia niandae semina, ananiambia na kitu cha kuja kusema. Katika maisha tunaishi hapa duniani, tunakutana na mambo mengi sana. Tunakutana na mambo ya kuhuzunisha. Tunakutana na mambo ya kuinua. Lakini mara nyingi mambo ya kuinua yako kwa Yesu. Bwana asifiwe sana. Sasa Yesu hapa alikuwa anaongea na taifa la Israeli. Akasema alimfundisha kwanza Efraim au Israeli. Akamfundisha kutembea kwa miguu. Maanake anamfundisha kujitegemea. Yesu asifiwe. Anamfundisha kujitegemea. Akamchukua mikononi mwake, lakini anawachukua wao watu. Lakini watu wakati anawafundisha hawakujua kwamba anawafundisha kuwaponya. Ni kama mtu alikuwa anawatoa eneo fulani ambalo linaungua, alafu petroli imeshamwagwa na moto umeanzia kule, alafu anawashika mkono anawafundisha kutroti, tembeeni hivi ili moto utakapofika karibu waondoke. Kumbe anawaponya, lakini hawajui, hajawaambia. Mwambie mwenzako, Yesu anaweza kukuponya usijue. Amina. Sasa ilipofika mahali amefanya hivyo, alipofika mahali amefanya hivyo, akaamua kutumia kamba. Tena Biblia inasema kamba za kibinadamu. Na nitafundisha kamba za kibinadamu, nitafundisha kamba za mauti, nitafundisha kamba za kuzimu, nitafundisha na kamba za Mungu, zitakuwa za mwisho. Na huenda nisifundishe leo, nikafundisha huko kwingine. Nataka dakika 25 ili tuombe kwa siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Akawavuta kwa kamba za kibinadamu zenye mafungo. Kila kamba unayoifahamu, kamba yoyote inayotumika kufunga kitu lazima ifungwe fungo. Shika huko.
Ikawa na fundo moja kafungwa hapa, kawa na fundo la pili kafungwa hapa, kawa na fundo la tatu ikafungwa hapa, lakini inategemea aina ya kamba. Kwa hiyo kamba moja inaweza ikawa na mafundo matatu, maanake imekunjwa hapa ikafungwa kama ile. Kwa hiyo kitu chochote kilichofunga hakiwezi kuvuka hapa. Nafundisha mafunuo, hakiwezi kuvuka hapa, maana tayari kuna bei. Sasa Yesu anasema yeye baada ya kufundisha hao akatumia kamba za kibinadamu. Ukisikia kuna kamba za kibinadamu zipo, maanake anasema, alafu hiyo kamba ya kibinadamu ina fundo la upendo. Ngoja nikwambie kitu. Mahali kokote unapokwenda hapa duniani ukaonyesha upendo, utataka kupaondoka. Ni kweli au sio kweli? Maanake ni kama kuna state, kuna kitu. Lakini umeenda mahali ukakuta hakuna mtu anakusemesha, unatafuta mahali pa kuelekea. Kwa hiyo hiyo kamba ya kibinadamu ambayo Yesu alitumia fundo moja tu la upendo. Na ukiendelea hata ukisoma, ukienda kwenye Biblia, kuna mahali inasema tazama ni upendo wa namna gani huu Yesu alionao wa kuutoa uhai wake kwa ajili ya wengine. Maanake alitumia nguvu ya upendo, fundo kwenye hiyo kamba ya kibinadamu, akafunga fundo hili, akaambia watu wote shikeni, akawaburuta kwa upendo tu. Nafundisha mafunuo. Usipokaa, usiponisikiliza, nitamaliza usijue kitu. Utakuja tutaomba hapa usielewe. Kwa hiyo Yesu anasema akatumia kamba. Sasa unisikilize. Yeye alitumia hiyo, lakini wakati anaitumia, kumbe hao watu walikuwa wamefungwa, wako chini ya kongwa, wako chini ya mgandamizo fulani. Tena inasema kongwa. Alafu wakati anafanya hivyo ni kwa sababu mbele ameandaa baraka. Sasa ili waweze kutoka waliko, inabidi akatafuta kamba, akawafunga, akawavuta, anawavuta. Umenielewa? Sasa huyo ni Yesu, sikiliza. Sasa hili nimeamua kuanzia hapo, lakini nataka nikuambie kamba za kibinadamu. Ni kweli kwamba kwenye kamba za kibinadamu ambazo hata wewe ukionyesha upendo utabaki hapo. Ngoja nikwambie. Lakini pia upendo uko mno kwa Yesu. Kwa nini? Kwenye kamba za kibinadamu wanazoelezea ni mfano, nije kwako unikaribisha, ukanionyesha ukarimu, nikapata maji na nini. Kwa hiyo umenionyesha kwa vitu. Sasa huo upendo wa vitu huo ni kamba za kibinadamu, lakini upendo wa Yesu ni ule wa kutoa uhai usio na sababu yoyote. Ni tofauti. Utakaposikia nimetaja kamba za Mungu au za Yesu, nikataja upendo, usijiulize ni kwa nini. Kamba tulizonazo wanadamu ili kuonyesha na kupenda, nitafanya kitu, ni kufanya kitu. Kumwambia mtu nakupenda sawa, lakini ukifanya kitu inathibitisha. Wakati wa sherehe kama hizi tunaleteana kadi, ni ukweli sio ukweli? Ishara ya upendo. Kwa hiyo kile ule ni kamba za kibinadamu za kuonyesha kwamba tunapendana, lakini kwenye kamba za kibinadamu kuna hatari. Ngoja tusome kidogo, ngoja nikwambie. Kamba za kibinadamu, moja, zina mafundo yafuatayo. Fundo moja ni maneno mabaya, tena ya kujitamkia wewe mwenyewe. Maana nini? Maneno mabaya unapojitamkia yanakufunga, na yanakufunga usitoke pale. Maneno mabaya ya kinywa chako ni kamba ya kukufunga wewe mwenyewe ya kibinadamu. Maneno mabaya ya kutamkiwa na watu wengine ni kamba ya kukufunga. Mtu mmoja alitamka maneno mabaya akasema, kuliko niishi maisha marefu ya shida, bora niishi mafupi ya raha. Siku anaingia kazini hivi, mshahara wa kwanza anakuja nao nyumbani, akagongwa akafia njiani. Maana alijitamkia mwenyewe kuliko aishi marefu. Akajifunga kwenye kamba, akasema fundo lake niishi maisha mafupi ya raha. Akapata mshahara wa kwanza, ile anashangilia, akufika nao nyumbani akagongwa akafa. Kwa nini? Yeye ndiye alijifunga na kamba mbaya. Mwambie mwenzako, angalia kamba zako za kibinadamu juu ya maisha yako.
Ninafundisha mafunuo. Kama uongozi na Roho Mtakatifu huwezi kuja kusema maneno haya yakaeleweka. Lakini kuna kamba za kufungwa na watu wengine kwa maneno mabaya. Naongelea kamba za kibinadamu kwanza. Wanaona wanasema tutaona kama huyu hapa mjini atatoboa. Hata kama unapanda na kushuka, kumbe umeshikwa kwa maneno, kwa kamba za wanadamu. Wanakufunga kwenye mafundo. Sasa alitamka mara ngapi? Au alifanya kitendo kipi wakati anayatamka? Aongelea kamba za kibinadamu tu kwanza. Lakini kwenye hayo hayo kuna laana. Kamba za kibinadamu. Laana kwa upande mmoja tu. Kuna watu ambao wana wazazi, lakini mzazi ukikataa kumtunza anasema na yeye hatakaa tu, anakufunga kwenye kamba ya kutokutunzwa, utakufa kama yeye. Naomba ninafundisha, twende taratibu. Mwambie mwenzako mwalimu yuko darasani. Kuna mtu hajamwambia mtu, lakini huwa ninaruka nilikupiga kichwa hapa, sijui itakuwaje. Unamwambia na mwenzako. Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo ni kamba ikikufunga, akasema naye tutaona kama hatatunzwa. Ninamjua mama mmoja alimnyima mume chakula mpaka mume akafa, na mume hana chochote, ukweli, mpaka anakufa. Koo lilifunga, yaani mnampa chakula mpaka anaruka hivi, kitarudi hakiingii mpaka akafa, kikakataa, amefungwa. Mume akasema kama alivyoninyima chakula mpaka ameinama hivi, na yeye hatakula. Watoto wanaleta leta peleka mpaka nani, ingiza na mpira hivi, kikipanda kinarudi na ule mpira hivi. Madaktari wapata shida, anasema pelekeni pelekeni mizimu ya kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninakufundisha kamba zinazofunga. Kutokusamehe ni kamba mbaya hujawahi kuona. Biblia inasema tunavyosamehe, kiwango unachosamehe ndicho unachosamehe. Maanake kutokusamehe ni kujifunga mahali. Nafundisha sihubiri. Lazima uwe na uwezo wa kusamehe. Lazima uwe na Roho Mtakatifu wa kufundisha kusamehe. Haijalishi umefanyiwa nini, usipoweza kusamehe unajifunga mahali, kufunga. Tena unasema sintakaa nimsamehe milele. Sikiliza, umejifunga milele, mafundo milele. Haya maneno ya kutamka haya nimetumwa na Yesu kuja kuwaambia watu. Kamba nyingine ya kibinadamu, nadhiri, kiapo, mfano, agano la ndoa. Tena japo mimi niwaambie ukweli, mimi ni msajili wa ndoa kwa msiofahamu, natambulika na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maana Mheshimiwa Rais ana namba yangu ya kusajili ndoa, si ndio? Kwenye kiapo kuna mahali wanasema, anasemaje? Mtaishi na wao wakati wa raha na wa shida mpaka kifo zitakapo nini? Ukininyonga usiku siweki kipengele. Sawa, lakini sasa weka pause. Yesu asifiwe. Unapokuwa umeapa kwenye madhabahu, umejifunga, ni kiapo cha kibinadamu. Sasa usipotembea na Yesu vizuri, ukageuka ukafika mbele ukawa chui, usipojua kama sio Mungu ataingilia kati, ujue jinsi ya kuondoa, inakukula. Kamba zingine za kibinadamu ni sheria zetu za dini. Ninafanya semina, watu wanajua mimi nimeitwa kufungua watu, lakini wameambiwa, baadhi yao wanaambiwa na baadhi ya watu, usije ukikanyaga kwa bei na kutenga. Sheria ya dini ni kamba mbaya kuliko unavyofikiri. Watu wamekufa kwa ajili ya dini, wanashindwa kuja kupokea uponyaji kwa ajili ya dini, wanaogopa taambiwaje. Unasema Ben, unatufundisha nini? Yule mtu alimwendea Yesu usiku. Kwa nini alimwendea usiku? Sheria ya dini ilikuwa kamba kwake, lakini akaruka, na watu wataruka katika jina la Yesu Kristo ili wapokee miujiza. Unaogopa.
Ndio maana ukija kwangu usiku sikupokee. Tukutane mchana hapa. Mechi ichezwe mchana wapi? Kila mtu ajue ulikuja kwa Bwana yeye na Yesu akakufungua. Amina. Hey, mambo ya kwenda kudanganya watu, unakuja hapa umebebwa hivi na kitanda, alafu tukimaliza kukuombea unapona, unatembea, unakuta unafanya hivi. Mzee, vipi ulifanyaje? Nilitroti tu. Ni ulitroti wapi? Si ulikuja kwa Yesu tukakuombea, acha ushamba. Sema ukweli. Halafu hizo kinachosababisha ni kamba za dini. Yesu asifiwe. Dini ina kamba mbaya kuliko ikiwepo hii. Ndio maana dini zimesajiliwa Wizara ya Mambo ya Ndani. Tunalipia dini hii Wizara ya Mambo ya Ndani, lakini wokovu ni mali ya Yesu Kristo. Yesu Kristo. Ndio. Wokovu ni mali ya Yesu. Ukiingia ndani ya wokovu wa Yesu, nakwambia kamba za dini hazina mahali pa kukushika. Wakikwambia nyinyi nyinyi, unawaambia nyonyo nyonyo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Wao wanafikiri kwa nini tungefanya usiku hapa tusingeenea? Na ndio maana mimi sifanyi, sitakaa nifanye nani ya mkesha usiku. Labda Yesu unisemeshe tena kwa sauti, usiponisemesha vizuri siji, najifanya sijasikia. Hatutaenea. Maana kamba za dini zimekuwa nene hivi na zimefunga watu. Wewe unafikiri kwa nini yule mtu Yesu alimponya siku ya Sabato? Wakamuuliza, je, ni halali kumponya mtu siku ya Sabato? Kamba ya dini imekuja inafuatana na sheria ya kuabudu. Kingine ni mtu kukushikilia moyoni. Mtasoma, kuna maandiko mtasoma hapo. Wacha nikwambie, kuna watu wanajua kushikilia wengine. Mfano, naomba nitoe mfano au nafsi. Anaweza kukushikilia usioe, anaweza kukushikilia usiolewe. Na hapa watu wote ambao tunaruhusiwa kuoa na kuolewa unisikilize. Huyo ambaye niliwahi kumwahidi nitamuoa, alafu baadaye tukashindana, maana mjini kazi ni nyingi. Twende taratibu. Naangalia ngumi huko. Fanya amesogea watu watatu. Wewe mlako vipi? Bora asogee mbali kidogo. Alafu leo hii ikakuta tuliachana kama mjini tunavyoachana stendi. Utani, si ndio? Alafu anakuambia utakaa. Mtaona kama ataoa basi. Mtaona kama ataolewa. Anakushikilia kwenye nafsi yake. Kila siku ukilala unamuona anakuja. Inawezekana ulimpenda, hasa wale wanaojua kupenda bila kuongea. Kila siku anapita hapo kwenu. Unaenda wapi? Kuna kuku kwetu amepita hapo. Kuna njia hapa. Yaani ni kufa. Anapita. Hapa. Yeye tayari amekuweka huko. Sema basi. Tai yangu shingoni. Akipita nikifika, nilikuwa na ujasiri naanza. Miguu inagongana. Kamba za kibinadamu. Unamwacha mtu nyewe wa baba, kwa sababu mnajifanyaga tuko majogoo mjini, unamwacha anasema isiwe tabu, tutaona kama atakaa apate mtoto. Utazunguka, utaoa. Mkaniletee mtoto, kalete na wewe. Wewe umeenda hospitali ukaweka mawe, kaweke na wewe maji. Naongelea kamba za kushikilia mtu. Na kuna watu wamefanya kazi kwa watu ili nisisahau. Wale watu kila siku unaona huko kwa wale watu walikushikilia, hawakutaka utoke pale, ukae pale watumikie mpaka uwe baba. Wanakushikilia usipo. Yoko Maria kama bose kama sa. Fire! Unaona nini? Yoko ya makama se kama shekaria. Fire! Nyanyua leta. Yoko ya makasaba. Ya kama ba shakaria baba. Fire! Yoko Maria. Fire! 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 Yesu umfungue taratibu. Wacha tuendelee. Tuende huko. Kuna watu wamefanya kazi kwa watu. Hasa unapofanya kazi, hata kazi za ndani. Unaondoka. Haya. Ninamtenga na huyo aliyemshikilia nafsi yake, ambaye hataki yeye afanye kazi, mmemfanya awe msukule kwenu, ya akae mpaka awe kibibi hapo. Kuanzia leo nafsi yake mnaiachia, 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 mnaachia, achia, achia. Moja ikifika 7 ni mwisho. 2, 3, 4, Funga. Kwa hiyo watu wengine wameshikilia wengine, wamewashikilia. Unaweza ukakaa nyumbani kwenu uolewe kwa sababu moja kubwa, ndugu zako wanakaa mjini, wanaleta watoto pale, alafu wewe unatunza watoto, unatunza na bibi na babu. Wewe uoi wala ujengi. Ujengi, wewe ni mwanaume unakaaga pale. Bibi, kwifo, ile nyumba ya bibi ndio unasubiri na ya babu mpaka wafe. Na imekaa hivi inasema Simba hiyo hiyo, wao wanakaa mjini. Watoto wa watu wa kazi. Watu wengine tunafanya nao biashara. Anakuajiri kwenye kazi yake, anakukamata nafsi yako, hutoki. Mliowahi kuchumbia na kuchumbiwa, hasa wanaume tunaangalia huyu mweusi kidogo, unakutana na mweupe unatetemeka tena. Huyo amesemaje hujajua. Yule mweupe naye unafungwa, unakuta una kamba ya kibinadamu imekufunga. Kuna waume za watu wanajua kufunga watu wasiolewa. Anakudanganya hana mke, hana mtoto, kwao ni mbali, kumbe linaishi aishi hapa, anaishi ishi hapa hapo Ungalimitedi hapo. Tena sio Ungalimitedi mbali, anaishi Tindigani, ana mke na watoto hapo Msufini. Kuja kugundua, unamwambia nikwambie, kama kaskazini ilivyo mbali na kusini. Lazima nitakuzibua. Utamzibua alafu kute naye mjewe. Utamzibua nani hapa mjini wewe? Utamzibua nani? Anatetemeka. Kumbe ndugu yangu. Anatetemeka, anarudi nyuma kidogo. Au nikupigie wewe huku wa kumaliza? Ah basi. Wewe. Huyo si una mke, wewe uliniambia una mke. Ndio tutaona basi. Tutaona. Na ni kweli unakuta binti wa watu haolewi, maana kuna mtu amemshikilia na ana mke na watoto. Kila mtu akikuona, ulimwengu wa roho umefungwa pete, umeolewa. Kumbe lile jitu lina mke na watoto. Badala nikuachie, nikwambie kwa kweli nimekuachia. Yesu ni rehemu maana nimekosea. Aende moja kwa moja. Unakuta unafuatwa na waume za watu. Kwa hiyo unaweza ukafungwa usijue. Hesabu 30 Biblia inasema mstari wa 2 mpaka wa 4. Mtu atakapomwekea Bwana nadhiri au atakapoapa kiapo ili kuifunga nafsi yake kwa kifungo, asilitambue neno lake, atafanya sawasawa na hayo yote yamtokayo kinywani mwake. Tena mtu mke atakapomwekea Bwana nadhiri na kuifunga nafsi yake kwa kifungo, naye aketi katika nyumba ya babake katika ujana wake, babaye naye akasikia nadhiri yake na kile kifungo chake alichokifungia nafsi yake, na babaye akamnyamazia, ndipo nadhiri zake zote zitathibitika, na kila kifungo alichofungia nafsi yake kitathibitika. Hizo ni za kibinadamu bado, zile ambazo unaweka. Nadhiri ngapi umejifunga nazo? Yesu ukinipa mume, Yesu ukinipa watoto, Yesu ukinipa kiwanja, Yesu ukinipa kazi, Yesu ukinipa nyumba, Yesu ukinipa gari, nitakutolea sadaka ya kiumbe hai kama mbuzi. Kesho yake Mungu anajibu, wewe kimya, umejifunga. Baadaye mambo yanaanza kuwa mabaya. Nyumba hiyo ukajenga, ukaingia magonjwa kila siku, mpaka daktari anawashauri hebu muende na hospitali nyingine, ajue awatibu nini. Kwa nini? Wewe ndio uliifunga nafsi yako, na kwa sababu kuondoa ile kamba inakutesa, itakunyonga, inakunyonga taratibu, inakunyonga taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu atakapoapa, mtu atakapoweka kiapo, atakapoweka nadhiri, na asilitambue kama vile vile alivyosema, kila alichosema, kama alisema atatoa kuku, anatoa kuku. Alafu mara nyingine wanakuja kutangua, tangu ulipoomba Mungu akupe watoto, Mtoto wa sita ndio unakumbukaga una nadhiri. Umeshafunga watu vifungo sita. Maana yake hizo nadhiri kama uliahidi kuku mmoja na kuambia hivi kuku sita wanakuhusu. Ongeza mtoto. Nafundisha mafunuo. Mwambie mwenzako amina. Nadhiri kifungo. Kuna watu walimwambia Mungu, kinipa pesa nikanunua kiwanja na kutolea sadaka. Baada ya kukupa ukaanza kutafuta hela za kujenga badala ya kutafuta pesa. Badala ya kutafuta ile sadaka. Tena ulimwambia Mungu laki. Unapita hapo barabarani unasikia nikisema katika jina la Yesu. Toka saa niliwekaga nadhiri. Ulisema laki, unakuja na 2000. Niliweka mtumishi, niliweka nadhiri ya kiwanja huku mbili. Baba, katika jina la Yesu. Yesu ananiambia maliza haraka basi, achana na huyu mpumbavu aende. Unaacha buku mbili yako hapa kama sawa? Umeacha 10,000, unadai 90,000. Yesu ahesabu anafuta. Unatafuta hela, baadaye mgogoro unaanza. Kwa nini kiwanja chako kinaingizwa kikoni mpaka katikati? Wewe umeingilia kiwanja changu. Mbona nani ameingilia? Ona balani. Hapa mnavutana mahakamani, laki inaisha. Kwa mtendaji laki inaisha. Kwa balozi laki inaisha. Laki tu zinaenda. Kwa balozi laki imeenda. Kwa kitongoji laki imeenda. Kwa kijiji laki imeenda. Kwa mtendaji laki imeenda. Mahakama ya ardhi laki imeenda. Zimekuwa ngapi? Hujaanza kwenda mjini. Nani mwenyewe kama nimelogwa katika jina la Yesu? Huyo aliyeniloga. Wewe una shetani nini? Wewe ndio umejifunga na laki ya Yesu. Vifungo vya kwako. Mafundo, ulifunga fundo kwenye ile kamba, ulifunga kwenye laki. Fundo ni shilingi 100,000. Mwambie mwenzako fundo ni shilingi 100,000. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi mlango wa 18, na hapa ndio ngome iliko baba. Kwa hiyo nitagusa mstari wa 4. Biblia inasema kamba za mauti zilinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Kamba za mauti zimebeba hofu. Hofu yoyote, unapoona hofu, hiyo ni kamba ya mauti. Unaona hofu, unajua mbona naona hofu? Hofu ni kamba mbaya ya mauti. Ukitaka kujua ni kamba mbaya, mgonjwa yoyote akienda hospitali asipokutana na daktari ambaye ana hekima na busara, ukamjibu kama unavyopenda, unajua unamjibu majibu mabaya, yule mgonjwa ugonjwa unaongezeka na anaweza kufa. Kwa nini? Hofu inampiga. Hofu inampiga. Ndio maana watumishi wa Mungu tumeweka, hata ukija na mzigo gani, nakwambia we hii unasema hofu inahama. Hii ni kubwa kwa wanadamu, sio kwa Yesu. Nasema kweli nasema katika jina la Yesu ikauke. Unaenda kupimwa, hakuna kensa. Kitu chochote mimi nakufundisha Yesu Kristo kwa tuliookoka, ukikutana na kitu mwite Yesu, ananyamazisha hofu. Sema Bwana, neno stahili kusifiwa. Hivyo nikaokoka na adui zangu. Kwa hiyo huyu mtu kamba za mauti zilipomzunguka, hofu ikampiga. Kitu cha kwanza alimuita Bwana anayestahili kuabudiwa. Alimuita Bwana Yesu. Tutamwita Bwana Yesu. Tutamwita Bwana Yesu. Tutamwita. Mnakopita ni kwa nini? Mmenielewa? Alafu ili kwa hiyo nitakuwa nimeacha hizo, nitakuja kuendelea hapa.